Haya, msikilizaji popote pale ulipo, karibu sana. Leo ni siku njema, tarehe ya 12, no. Tarehe 5 leo sinawaza wapi tena, tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2017, siku ya Jumanne, na mimi mzima wa afya. Msikilizaji, umeamka vyema popote pale ulipo. Sauti yangu leo haiko poa, lakini sio kwamba siwezi kabisa, naweza kuendelea kuzungumza na wewe, lakini haiko poa kama kawaida. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa afya njema na amenipa upendeleo tena, siku nyingine tunapata kusikilizana kama hivi ambavyo tunasikilizana. Hongera sana wewe ambaye umefika Shilo Tanzania mwaka 2017. Naamini kabisa jana na uliposhiriki na wewe ambaye ulishiriki pia na Jumapili, naamini kuna sehemu umepokea na ukamilifu. Kumbuka ni mpaka Jumapili tunazikamilisha zile siku 8. Usikose kufika Shilo 2017, ni kipekee sana kwa ajili yako. Nipo na wahisani pia ambao wananipa nafasi katika Alama za Nyakati. Ninao wahisani wangu ambao wananipa nafasi, si wengine ni The Amazon College Tanzania Limited ambayo inamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College, ambao wanakutangazia wewe umehitimu wa kidato cha 4 na wewe ambaye umehitimu darasa la 7 na kuendelea, pia unaweza ukajiunga katika vyuo vyao katika kozi mbalimbali. Kozi zimeweza kutajwa hapo katika ujumbe wao. Mimi kikubwa natamani kukutajia namba zao ili uweze kuwasiliana nao moja kwa moja. 0719 925 163, 0719 925 163. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba The Amazon College ni daraja la mafanikio, na pia nitakupa nafasi uweze kuwasikiliza kwa mara nyingine The Amazon College Tanzania Limited. Lakini pia na habari njema kwa wale ambao wanaumwa kisukari. Inawezekana ni ndugu yako anaumwa kisukari, mama yako labda ni babako, ni ndugu yako, ni jirani yako anaumwa kisukari, au ni wewe mwenyewe unaumwa kisukari. Nayo habari njema kutoka Cornwall Tanzania, na nitakujuza hivi punde. Lakini natamani turudi nyuma kidogo siku ya jana, tukumbushane yale ambayo tulizungumza pamoja. Haya, msikilizaji, utakumbuka jinsi ambavyo Agness aliweza kutujuza yeye alipoona anampigia simu Sam na Sam hajibu simu zake, na pale anapotuma message pia Sam hajibu message za Agness. Agness anapata mashaka, anaamua kufuatilia hii mbona iko hivi, na anaenda mpaka kwake na anagonga sana, lakini bila mafanikio. Lakini anahisi kama ni nyumba ambayo yuko mtu, kwa sababu amewahi kuja na sio mara moja, ni mara nyingi amekuwa akifika pale, kwa sababu ni nyumba ambayo mchumba wake anaishi. Kwa hiyo anaenda mara nyingi, ana uhuru nayo pia, kwa maelezo yake Agness mwenyewe anasema. Lakini tunaona kuna jirani ambaye anamwambia huyu mtu, kama unagonga kiasi hiki ina maana atakuwa hayupo. Kwa hiyo Agness anaamua kutoka, lakini anakuwa na maswali mengi. Haendi mbali na pale ambapo Samu anaishi, ilikuwa ni bana, akikaa pale kwa muda mrefu akizidi kutafakari mambo mengi sana katika mahusiano yake pamoja na Sam. Lakini baadaye anaamua kurudi, na kama ambavyo uliona hali ya mambo ilivyokuwa, jinsi ambavyo Sam hakuweza kufungua mlango na hata pia kuendelea kupokea au kujibu message. Lakini Agness alikuwa na usiku mrefu sana, anasema kwa sababu hakuweza kupata taarifa yoyote kutoka kwa Sam, na si kitu cha kawaida. Na utakumbuka hali kama hii ishawahi kunitokea, mtu ambaye tulipendana na alikata mawasiliano na mimi, lakini ni mtu ambaye yuko hewani. Lakini utakumbuka jinsi ambavyo Agness anasema alipoamua kudamka asubuhi na kwenda, aliweza kumkuta Sam akionekana kutoka pale, hayuko peke yake, yuko na mwanamke.
Na Agness anajitokeza pale na kuweza kuuliza nani huyu, lakini tunakumbuka majibu ambayo Sam aliweza kumjibu Agness. Sasa mimi natamani tusonge mbele zaidi siku ya leo, lakini nilikufahamisha na kupa nafasi ya kumsikiliza Dr. Elizabeth Lema kutoka Cornell Tanzania. Cornell Tanzania wanapatikana Kimbiji, Kigamboni hapa Dar es Salaam. Wao ni waandaji wa dawa, watafiti wa dawa mbalimbali, na mpaka sasa hivi kuna aina dawa zao ambazo zimekwisha kusajiliwa. Kuna dawa inaitwa IHMion. Hii inasaidia watu wenye sukari, na dawa hii ni ya unga na unatumia asubuhi, mchana, pia unatumia jioni. Itakusaidia sana sukari kutokupanda kila wakati. Kikubwa zaidi ni kuweza kuwasiliana nao moja kwa moja Cornell Tanzania kwa kupitia namba zao. Mimi nikutajia hapa 0626 888 111, 0626 888 111. Pia na namba yao nyingine ambayo ni 0629 989898, 0629 989898. Kwa namba hizi utawasiliana na Cornell Tanzania na watakupa maelezo zaidi. Lakini kuna dawa nyingine pia hapa ambayo inatibu UTI, fungus na matatizo mbalimbali. Hebu tumsikilize hapa Dr. Elizabeth Lema kwa sekunde moja tu, ana ujumbe nawe.
Naitwa Elizabeth Lema wa Cornell Tanzania. Cornell Tanzania tunajihusisha na utengenezaji wa dawa asili, yani natural medicine. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa sasa dawa hizi zipo madukani. Tuna dawa kama Ihmion. Unapokuwa na kisukari, ukitumia Ihmion inapunguza yale madhara yatokanayo na kisukari kama vile kupata ganzi mikononi na miguuni. Na unapotumia hii Ihmion usiache dawa za hospitali. Dawa nyingine ni Colloidal Silver. Colloidal Silver ni natural antibiotic ambayo hiyo inashughulika na magonjwa yote yatokanayo na bakteria. Inashughulika na infection mbalimbali, inatibu UTI na magonjwa mengine yatokanayo na bakteria, na pia inasaidia vidonda kama una vidonda vya aina mbalimbali vya tumbo au vidonda vya kawaida. Colloidal Silver ni tiba nzuri kwa afya yako. Tunapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni 0626 888 111 na 0629 989898. Dawa hizi zinapatikana Bariki Pharmacy Kariakoo kwa wale wauzaji wa jumla na Imara Seko Supermarket ya Posta na Dar Free Market. Kama ungependa kuwa msambazaji wa dawa zetu, wasiliana kwa hizi namba nilizotaja ili tuweze kukupa maelekezo jinsi ya kufanya kazi na sisi. Kwa msaada na ushauri wowote unahitaji, tupigie simu au unaweza kufika kwenye ofisi yetu iliyopo Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam.
Basi kama ambavyo umeweza kumsikiliza Dr. Elizabeth Lema, ukifika utapata maelekezo zaidi ya haya mimi ambayo nimekueleza. Haya ni machache tu, unawe fika ukutane nao. Yes. Sasa tuendelee basi pale ambapo tulikuwa tumeishia jana, yale ambayo nimekuandalia leo, yani sasa hivi mimi ndo naanza kukufahamisha, lakini tu nizidi kusema nawe rafiki ambaye unanisikiliza, hii ni simulizi nzuri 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 sana. Yani uzuri wake mimi hata sijui nikwambiaje, lakini wewe utakavyoendelea kuisikiliza ndivyo ambavyo utaona kuna vitu vya kukusaidia, vitu vya kujifunza, vitu ambavyo mwisho wa siku vitakufanya uanze maisha mapya. Nazungumza na binti sasa hivi unanisikiliza, kuna maisha mapya ambayo baada ya kusikiliza simulizi utaenda kuyaanza. Kuna kijana wa kiume unanisikiliza, kuna baba unanisikiliza, kuna mama unanisikiliza, kuna kitu kipya cha kujifunza kutoka kwa Agness. Kumbuka hizi ni simulizi za kweli kupitia Alama za Nyakati. Ni ndugu zetu hawa, maisha haya walikwisha kuyapitia, wana hatua nyingine ya maisha, wanatukumbusha walioyapitia ili tujifunze kupitia wao. Maana kuna watu ambao wanapita katika mapito kama yao sasa hivi wanapita hayo, lakini kuna wengine wako katika kupita katika mapito hayo. Kwa hiyo wanachukua tahadhari kwamba okay, kuna njia hii njia si sahihi, hii njia inaweza ikanipeleka kule Agness alifika, hii njia si salama. Wanashtushwa, wanashtuka mapema wanashtuka mapema, wanabadilika. Agness anasema ni maumivu yasiyoelezeka. Anasema ni kweli kuna vingi katika maisha vimemuumiza, Vingi ambavyo vimemtoa machozi. Anasema lakini hili limekuwa ni kubwa sana. Anasema maumivu ya kuachwa na Pasco ni tofauti na maumivu ambayo najisikia sasa hivi. Haya ni maumivu yasiyo ya kawaida, ni makali zaidi. Nasema labda kwa sababu mama hayupo na ndio maana nakuwa na maumivu makali zaidi, au kwa sababu ninaumizwa na mtu ambaye 100% sikuwa na mashaka naye. Ameningoja kwa miaka mingi, akiniambia ananipenda, akiniambia kwamba tunaoana, akiniahidi vitu vingi vizuri, na sikuwa na mashaka kuanzisha mahusiano naye. Nilijihakikishia kwamba huyu ndiye mwanaume anayenipenda, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Ni nani mwenye upendo wa kweli? Ni nani ambaye anaweza akanipenda kiukweli na akawa anazungumza ukweli? Maana nilikutana na Pasco, sikupata labda muda wa kumchunguza, na ndio maana labda akaniumiza. Lakini vipi huyu ambaye nimekaa naye kwa kipindi kirefu, ambaye ninapajua kwao, ninajua kwao, ananijua mimi, najua vingi kuhusu yeye, najua kazi anayofanya, najua mienendo yake mingi. Je, ni nani mwenye upendo wa dhati? Ni nani mume mwema? Nani mume bora ajuae kumuona kusema huyu ni mume ambaye Mungu ameniletea? Ni yupi huyo mume? Yuko wapi? Kwa sababu hivi ndivyo vilivyoniumiza zaidi. Nalia kwa uchungu kwenye wakati mgumu ambao nilipita, kwa sababu kweli nilijiona si mtu nafaa tena, hasa baada ya kile kitu kilichotokea. Nani naweza nikamueleza jambo hili zito lililonikuta? Aibu. Aibu kwa sababu ndugu zangu wana matarajio. Hasa nashindwa kuelewa anavyonitenda hivi. Na kama ambavyo pia nimesikia kwamba eti yule ni mpenzi wake permanent. Ina maana mimi niko kwenye kundi lipi? Kumbe mwenzangu ananiambia tunaoana, kumbe anaye mtu miaka yote, kumbe anaye mtu ana mipango naye miaka yote, kumbe mtu yuko masomoni. Kwa nini anitende hivi? Lakini sikuona kama naweza kustahimili kuto kumwambia neno hata moja zito nimwambie. Lakini nilipompigia pia simu hakupokea. Nilipotuma message pia hakupokea. Nilijua anaweza akajirudi akaniambia, au unajua ilitokea hivi na hivi, labda atajirudi, nami nikaona kwamba anipe maelezo, pengine naweza nikasema atakaponiambia labda amekosea, labda nitasema bora liende kwa sababu kuna hatua fulani tumeipiga. Lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Nililia sana baada ya kukutana na rafiki yangu na kumueleza haya. Hakuamini. Alisema unamsingizia. Nikamwambia simsingizii. Na sina sababu ya kumsingizia. Akasema hapana. Yaani huyu Sam hapana. Hata kama ndio unamchukia usizungumze maneno hayo. Nikamwambia sina sababu kwa sababu nilishafungua moyo wangu. Nilishampokea. Wewe mwenyewe unajua. Hakuamini kama Sam anaweza akanitendea vile. Lakini nilimuonyesha jinsi ambavyo nimetumia simu yangu kumtafuta na jinsi ambavyo hajanijibu, jinsi ambavyo nimetuma message nyingi na jinsi ambavyo hajanijibu hata moja. Alishangaa sana. Akasema kwa hiyo ina maana Sam ni Mungu. Nikaambia hata mimi najiuliza maswali, maana sijui, sielewi, nahisi kuchanganyikiwa kwa sababu nimelia sana. Nimelia sana katika tukio hili lilivyonitokea, nimeumia sana. Aliniambia mimi hapana shida hata kuamini. Je, akili ni zake au amepatwa na tatizo gani? Akasema sijui. Alinipa pole sana. Rafiki yangu alisema nisamee mimi, labda nimekudumbukiza mahali ambako sio, lakini kwa macho ya kawaida niliona ni mtu sahihi. Niliona ni mtu anayekupenda. Yaani pamoja na kuzalishwa, lakini bado alikuwa bega kwa bega na wewe na akizungumza kwa hisia kwamba anakuhitaji. Niliona ni mtu ambaye anakupenda. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa namuona, sijajua kwa nini kitu ambacho tu nikitazama katika hali ya kujiridhisha kiwe tofauti. Na kama ni hivyo, alikuwa anataka nini kwako? Nini anakihitaji?
Ni penzi tu, yani apate penzi tu basi. Niliumia sana kwa sababu maumivu yalikuwa ni makali sana. Nazungumza labda na mtu ambaye amewahi kuachwa au hajaachwa, lakini ameona dalili za kuachwa. Amemkuta mtu katika mazingira ambayo anahitaji kupata majibu kwa wakati ule ule, au kama si kwa wakati ule, baada ya muda apate ufafanuzi wa hilo tukio aliloliona, lakini mtu huyo hana mpango wa kumpa taarifa yoyote. Najua mtu anakuwa anaelewa hayo ni maumivu kiasi gani, maana hayaelezeki. Unaweza ukalia ukalia ukalia, lakini kilio kile kisipunguze maumivu, ukasikia uchungu usioelezeka. Maana mapenzi yanaumiza, yanaumiza, yanakatisha tamaa, yanaumiza viwango visivyoelezeka. Huyu ni Agness ambaye anatujibu katika safari ya maisha ambayo aliendelea kuishi. Agness anasema Sam alikuja nyumbani. Na alipokuja nyumbani alisema na mazungumzo nataka kuongea na mimi. Mimi nikamwambia ni mazungumzo gani? Tangu nilipokukuta uliponitenda, uliacha siku ile ikapita na ukalala usingizi mzuri bila ufikiri mimi nipo katika hali gani, lakini bado hukupokea simu zangu, hata kuzungumza neno hata moja na mimi huko na umuhimu, hata pia kujibu hata message, labda utanitafuta ukaongea tu sentensi yoyote, lakini ukufanya hivyo. Na mimi nikaonyesha jeuri ya kutaka kuzungumza naye na kumwambia kama umeamua haina shida, umeamua kuniumiza haina shida. Aliniambia sentensi moja. Aliniambia sentensi moja. Alikuja kuzungumza na mimi, alitegemea nitampa nafasi kuzungumza, lakini kama nami nimeamua hivyo, basi naye hana namna, maana nimeamua mimi. Jamani, hivyo mtu anasema anaondoka eti, yaani ndo anaondoka. Nikashangaa sana, huyu mwanaume aliyekuwa ananibembeleza, anayeongea na mimi vizuri, nitaka nimuite Sam, ni wewe, lakini nikaamua kutulia, nimwache aende. Aliondoka kweli, sio utani, yani mtu anaondoka madam mimi ndo nimeamua, basi naye anaheshimu maamuzi yangu, eti kwamba sitaki kuongea na yeye. Alinitumia message, aliniambia ananipenda na mimi najua hilo, lakini madam ameamua, yani madam mimi nimeamua kumuona yeye hana thamani yoyote, na mpaka amefunga safari alikotoka na kuja kwangu kuja kuzungumza na mimi, na mimi kumpuuzia, anashukuru kwa yote na yote anamwachia Mungu. Hii ndio message aliyonitumia. Nilisema nastahili kupokea message kama hii kwa mtu ambaye amenifanyia hivi. Nilichukua simu na kumpigia, lakini hakupokea simu. Hakupokea simu. Piga simu, piga simu, hakupokea simu. Nikamtumia message, pokea simu yangu. Alinitumia message, nimeheshimu maamuzi yako na nimeshaanza kuyafanyia kazi. Yani nilihisi kama kurukwa na akili. Yani kama kuna mtu ameshawahi kupitia hiyo hatua hiyo, yani unakutana na mtu anakujibu majibu ya namna hiyo, na unaona kabisa hizi ni dalili, hizi ni engo tu anazitafuta kwa bidii zote kuniacha. Kwa hiyo labda alikuwa anatafuta vyanzo vya kuniacha, vyanzo naona anavitafuta kwa sababu mimi toka nimeruhusu moyo wangu kuwa na yeye, nimeishi katika kumpenda, kumuonyesha mapenzi ya dhati. Lakini labda kwa sababu mwenzangu labda alikuwa na mitazamo tofauti, hasa niliporudisha upendo wa dhati, na ndio maana labda alipotaka kuniacha akawa anakosa, ndio maana akawa anapunguza ukaribu na mimi. Haikuishia hapo eti kwa sababu tu nilimwambia vile umelala huko na nini na nini. Kama ni mtu ambaye naumia kwa sababu Ni mtu wangu, lakini yeye kunitumia message ya namna ile. Lakini kwa sababu ninakuwa mpole sasa nitafanyaje? Nilimwambia hapana, simaanishi hivyo. Message niliyomjibu, naomba tuongee, naomba upokee simu. Ila hakunijibu tena message, na hata nilipopiga hakupokea simu. Ilinichanganya sana. Rafiki yangu aliniambia usihangaike, huyu ni mtu ambaye na mikataba naye. Mikataba ni nini? Mlikubaliana katika mahusiano, kila mmoja alimridhia mwenzie. Ndio maana kipindi chote kabla hujamridhia alikuwa mpole, siku angoje wewe umridhie, na umefanya hivyo na akuishia hapo. Ili kudhihirisha upendo wa dhati, alichukua hatua na kwenda kwenu, akafanya taratibu. Ina maana mna maagano. Kama yeye ameamua hivyo, lazima ndugu zake wajue na wamuulize ana tatizo gani, kama hataki kuongea na wewe chochote kuhusu kwa nini amekuwa hivyo. Mengi sana aliweza kunishauri, mengi sana, na aliweza kunisindikiza pia mpaka kwenye nyumba ya John. Na nilimkuta John yuko peke yake. John alinikaribisha kana kwamba ni mtu ambaye yani sina naye chochote. Yani yale mapokeo ya mwanzo alikuwa Sam, changanya majina hapa. Sam, John ni mtoto wa Agnes. Sam, yes. Kwa hiyo anasema mapokeo yale aliyokuwa ameyazoea yale ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Sam alimpokea. Anasema lakini kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu alitukaribisha, na moja kwa moja nikamuuliza, umekuwaje? Mbona sikuelewi? Aliniambia ndio umeniletea rafiki yako, aje aseme nini na mimi? Nikamwambia tu amenisindikiza. Akasema mambo yetu sisi wawili, kuna haja ya kumuelezea mtu mwingine? Sipendi kama tunazungumza mambo sisi wawili alafu unakaa unawasimulia mashoga zako ili waje. Hizo ni tabia za wanawake wa Swahili au ni watu wa Swahili. Ndivyo alivyoniambia. Nilimwambia basi Sam nisamee mimi basi. Nikamtoa rafiki yangu. Akaniambia haina haja, kama umeshamwambia na mpaka unamleta hapa ili waje. Ili kwa hiyo unataka kunidhalilisha kwa rafiki yako kwamba sijakupokelea simu ili waje. Yani kakasirika, yani kapaniki. Nilimwambia Sam, ni wapi nimekosea ili niweze kujirekebisha? Ni wapi nimeumiza moyo wako labda ili niweze kukuomba msamaha? Ni nini kiko tofauti kwangu na hata kikubadilishe Sam uwe hivi ambavyo ulivyo? Akanambia wewe hujui makwazo yako. Unajua unadharau sana. Ndivyo alivyoniambia. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia unajua unadharau, afu wewe unanichukulia poa sana. Unanichukulia poa au kwa sababu umejua nakupenda sana? Hapana. Watu wakati mwingine kuchoka kukaa kumbembeleza bembeleza mtu nachoka. Nilishangaa sana baada ya hii sentence. Nikamwambia ni nini nimekufanyia Sam? Wewe ni mchumba wangu. Akaniambia hata kama una tabia mbaya mimi siwezi kuvumilia. Nikamwambia ni zipi? Akasema unadharau sana. Mimi sipendi wanawake wenye dharau. Nikamwambia tabia ya dharau umeigundua lini? Labda nijirekebishe. Akaniambia si unaona unaongea na mimi kama unaongea tu na mtu mpuuzi mpuuzi moja, lakini unasahau kwamba mimi ni nani kwako na mimi ninafanya nini katika familia yako. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Nikamwambia Samu, umekuwaje? Akaniambia una sababu ya kujiuliza maswali, ila nimechoka. Nikamwambia umechoka nini Sam? Umechoka nini Sam? Mimi na wewe tunaweza tukachokana kweli jinsi tunavyopendana?
Mimi siwezi kukuchoka, unajua wewe unaweza ukanichoka. Alicheka sana, akaniambia sina muda ya kuongea leo kwa sababu umenikwaza kuja na rafiki yako kwangu, kwa hiyo umemshtakia ili waje, njoo baadaye tuongee na tuweke mambo sawa. Yaani Samu amebadilika, siamini, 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 na sikukaa kuamini, hasa kwa majibu aliyokuwa anajibu. Yaani majibu shortcut kabisa na sio kawaida yake. Niliheshimu kwa sababu sikutaka aongee mengi zaidi. Nilimwambia basi Sam, mimi nitarejea baadaye ili tuweze kuongea. Nililia kilio kisicho cha kawaida baada ya kutoka pale. Nililia sana. Rafiki yangu alisema, unajua Sam amekwisha kukuacha? Nikamwambia hapana. Hapana. Akaniambia ni dalili kabisa za mwanaume ambaye hataki tena mahusiano, amechoka. Anajiuliza kilichomchosha ni nini? Ni hivyo kukusaidia 200 300. Amechoka na nini? Kwa sababu amesha kuona alichokuwa na shauku nacho amekwisha kukipata. Sentensi hii ilifanya niumie zaidi kwa sababu nilijua ni wapi nilipokosea. Ni wapi nilipokosea. Ndio maana Sam amenibembeleza sana mpaka nikampenda, mpaka nikampokea ndani ya moyo wangu. Lakini nakumbuka usiku wa siku ule tulivyoweza kufanya mapenzi, ilipokumbuka mama aliniambia usifanye makosa hayo tena, usifanye makosa hayo tena, jitunze mpaka pale Mungu atakapokupa aliye sahihi katika maisha yako. Umefanya kosa, usirudie kosa. Nilikumbuka mama alivyonieleza, lakini ndio hivyo ikawa imetokea. Na hata tukio lile la kwanza, la pili likaendelea, la tatu, hicho kitendo tukaendelea kufanya. Hata pale ambapo nilimuona Samu ambadilika, lakini tukio lile tukaendelea kulifanya. Hasa sijui amenionja, ameniona nilivyo, ameridhika, sasa anahitaji tena, anataka nini tena kwangu? Ndivyo ambavyo nilizidi kuumia zaidi. Lakini Samu alinitumia message pale ambapo aliniambia tutaonana, akaniambia amebanwa, akiwa na muda atanitafuta. Huwezi amini, baada ya siku mbili Samu pia alinitumia message, amesafiri, ameenda Dar es Salaam, na akaniambia amenichunguza kwa undani zaidi, lakini ametambua na amegundua kwamba hatuwezi kuambatana katika njia moja. Kwa hiyo anasamehe vitu vyote alivyotoa kwangu, vitu vyote alivyotoa katika familia yetu, vyote anavisamehe, na ananitakia baraka katika kuanza maisha mapya. Akaniambia nisamehe kwa yote ambayo yametokea, nisamehe tu bure. Ndiyo message aliyonitumia, message. Huyu ni Agness ambaye anaeleza changamoto za mahusiano ambazo alikutana nazo. Anasema niliwaza sana, nililia kwa sababu tangu siku zile nilipoweza kumkuta na yule mwanamke nililia, sikuacha kulia. Nyakati zote nililia kwa sababu nipo katika nyakati ngumu, nyakati ambazo ninamhitaji Samu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu naweza nikasema ndio rafiki ambaye wa karibu aliyekuwa amebaki. Nipo na mtoto wangu John, nipo na wadogo zangu wawili. Biashara ni ngumu isivyo kawaida. Bado Samu amebadilika, na Samu amebadilika tayari, alishakuja nyumbani kuja kujitambulisha. Ni mzigo mzito sana.
Ni mzigo mzito, nililia usiku na mchana, nililia usiku na mchana. Nilieleza ndugu zangu kwa sababu haikuwa na sababu ya kuendelea kunyamaza. Walishtuka sana. Nakumbuka nilizungumza na ndugu wa Sam kwa sababu familia kwa sehemu nilikuwa naifahamu, hasa ambao wapo huko Morogoro. Waliniambia na wao walishtuka baada ya Sam kuwapa hizo taarifa. Nikamwambia mbona mimi najua Sam ana mtu. Wakasema sio kweli, mtu wake miaka yote ni wewe. Nini kilichotokea? Yani ilikuwa ni purukushani zisizokuwa za kawaida, kwa sababu ndugu wa Sam alikuja na kuweza kutengeneza kwamba tusameheane vijana na nini, lakini katika kurekebisha kote kwamba Sam turudi pamoja tena, Sam aligoma kabisa, na kwa sababu kipindi chote hakuwepo Morogoro. Kwa hiyo ni kwa njia tu ya simu. Mapenzi yamevurugika kabisa, hakuna tena mauchumba, hakuna tena chochote. Ni usumbufu mkubwa sana. Mimi sikuwa nalala. Pengine kwa kuongea ni kuongea kwa kawaida, lakini kwa vitendo kwangu ulikuwa ni mzigo mzito sana ambao uliumiza sana moyo wangu, ulifanya mwili wangu kuwa dhaifu sana. Wadogo zangu walijua pito ambayo nalipitia, walichukia sana na walimchukia sana sana, na wao kutokuamini kwamba Sam ndiye ambaye amenitendea hivyo, mwanaume ambaye amenifuatilia kwa muda mrefu, nimemkubali. Nini kimemkimbiza kwangu? Nilikuwa na maswali mengi sana sana, na nikataka nijue nini kimemkimbiza kwangu, kitu gani kimemkimbiza kwangu. Kuna mtu namfahamu, ni rafiki na Sam. Nilimtafuta kwa hali zote, nilimtafuta na nilimueleza, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa namueleza kila mtu. Yaani hali ya kuumia ilinifanya niwe ni mtu wa kuropoka tu. Yaani kila mtu namwambia, yani namwambia ni kaka niumiza hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Yaani kila mtu namwambia. Najua kuna watu ambao labda walipita katika hali kama yangu. Kwa siwezi kubeba, yani nazungumza tu. Alinieleza kwa mengi pia kuhusu mahusiano yetu kati ya mimi na Sam. Aliniambia da, katika wasichana ambao Sam alipambana kuwapata ni wewe. Na Sam alisema hauwezi kuishi maisha ya furaha kama hajakupata. Sasa unajua haya mambo bana yanategemea na mtu na mtu na moyo wa mtu. Kwa sababu mimi niliwahi kumuuliza, ni kweli unampenda huyu dada? Alisema anakupenda, lakini mara nyingine anakuwa haeleweki eleweki. Lakini tulichokuwa ninajua kwamba anakupenda kwa jinsi ambavyo mara nyingi anakuzungumzia, jinsi ambavyo anakusupport katika mengi, kwamba kwa maelezo kwamba kuna muda anabadilika badilika. Kwa hiyo nikagundua kitu kimoja, yani kwa maelezo ya yule kaka, japo hakunipa kwa uwazi, kwamba nilivyokuwa na Pasco aliweza kuelezwa habari zangu kwa jinsi ambavyo tulishiriki naye mahusiano. Alielezwa habari za, yani kwamba walipiga story. Kwa hiyo zile story zikamshawishi Sam awe na mimi. Kwa hiyo kwa kupitia story, yani Pasco alimueleza, yani kwa maelezo nilivyoweza kupewa. Kwa hiyo Sam akasema na mimi lazima nipate, na mimi lazima. Kwa hiyo ndio mapambano yake mpaka akafanikiwa. Unajisikiaje msichana unaposikia taarifa kama hii? Inaumiza sana moyo, inajeruhi sana moyo, na ndivyo ilivyokuwa. Niliumia sana sana sana. Basi huyu ni rafiki yetu Agness.
Na mengi sana. Ehe, na mimi leo niishi hapa maana siko vizuri sana kiafya.
Mi niko vizuri.